Yaani jamani, niseme tu kwa kweli kutoka moyoni, yaani usiku haukunipa usingizi kabisa. Yaani usiku jamani, jamani, yaani hiyo herufi moja imegeuka, yani imegeuka kuwa chungu kwangu, ni ndimu. Imegeuza jina langu kuwa kosa. Yaani mpaka saizi nawaza na stress, yani na stress acha tu.
Yaani hiyo ni herufi tu ndugu yangu Kimaro. Yaani wewe kaka, lakini historia imetufundisha yani herufi tu peke yake huua. Yaani ukisikia herufi inafanana fanana tu na jina lako mwanzoni, huweza kukuchinja kabisa, roho ikakutoka.
Kwa kweli hata mwenyewe hilo na afiki. Herufi achana nazo kabisa. Na leo ni siku ya majibu jamani, sio ya hofu. Haya Tumaini, uko tayari kusikia ukweli bila mapambo ndugu yangu?
Yaani nimeishi bila mapambo tangu mama aondoke, alafu leo eti nataka mapambo. Mapambo ya kazi gani? Kwa leo kwa kweli nataka jina tu, wala si hadithi. Sitaki tena masimulizi yoyote kutoka kwa yule mtu. Nataka jina peke yake.
Hivi Tumaini, nataka nikuulize kitu, sijui utachukuliaje, lakini nilikuwa nataka tu nijue kwamba na kama jina litakuwa langu je?
Kwa sasa mimi sitaki tena kujali chochote. Basi nitasikiliza, lakini sitaficha tena.
A few moments later.
Tumaini, naona umerudi tena. Kijana kweli una shauku. Kwa kweli makuzi yako yatakuwa makuzi yenye uhodari mkubwa sana.
Ndiyo, nimerudi na leo kwa kweli nataka jina la pili ambalo ni kamili. Usinitajie tena herufi wala kuniongezea herufi nyingine mbele. Naomba tu jina kamili kwa kweli, tusifichane bwana.
Sawa Tumaini, haina shida. Na kahali kahewa kabaridi baridi kamvua fulani kanataka kama kunyesha. Haina shida Tumaini, nakwambia tu. Unajua nini Tumaini? Mtu huyu aliishi karibu sana na Aisha. Alijua mimba, alijua hofu na alijua nani alikuwa baba wa damu ambao yani ni babako wewe sasa, ambaye ni wa damu, ambaye nilishakwambia jina lake, ambaye ni Mzee Hamisi.
Sawa basi, nimesha kusikiliza yote hayo maelezo. Mbona ulishanielezea muda mrefu sana kuhusu hilo jambo? Niambie jina, nenda kwenye pointi basi.
Sawa Tumaini, bila shaka nakwambia jina la mtu huyo ni Kimaro, wala si mtu mwingine, ni Kimaro ambaye unaishi naye kila siku.
Kwa hiyo unamaanisha ni Kimaro? Yaani unamaanisha Kimaro baba niliyemuita baba kila siku?
Ndiyo Tumaini, ni kweli kabisa. Yaani unachokisema ndio sahihi. Hakusababisha mimba kwamba wewe uje duniani kutokea kwa mamako Aisha, hapana, lakini alijua ukweli wa baba yako na alikubali unyamavu. Yaani alikubali kunyamaza ili tu huo ukweli uendelee kuwa chini ya kapeti.
Sasa jamani, kwa nini yote hayo? Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini?
Tumaini, Tumaini, wewe ni mtoto mdogo, mengine kuelewa sana inakuwa ni ngumu, lakini elewa hivi, ni kwa sababu ukweli ungevunja familia, na si tu kuvunja familia peke yake. Na Hamisi alimtisha, Alimtisha Kimaro kwa heshima na aibu. Kwa hiyo yeye alivyoona kwamba ampe heshima, aliamua kuchagua upande wa kumpa heshima na kutunza aibu ya mzee Hamisi.
Jamani ndugu zangu, sasa ukweli umeshajulikana na kila kitu kiko wazi. Jina la pili limetajwa.
Afadhali bwana. Ukweli tuna ujulikane. Ehe, ni nani huyo?
Si mwingine bali ni mtu ambaye nimemheshimu sana. Nimemwita baba kwa muda mrefu. Nimejua yeye ndiye baba yangu kwa muda, lakini kumbe ilikuwa ni uongo na giza tupu. Si mwingine ni Kimaro.
Jamani, Kimaro.
Wakipwinyo wewe, ndo nini sasa?
Jamani, jamani, mniwie tu radhi jamani. Yaani kwa kweli naomba tu mniwie radhi. Yaani nimekosa sana, nimekosa chini ya mbingu na mbele yenu. Lakini hicho kweli kweli ni kweli. Nilijua baba yako Tumaini na ndiye kweli ni baba yetu, yani ni baba yangu mimi na huyu Komba. Na lakini nilinyamaza, yani nilikuwa na hofu sana.
Yani da, ili mwenda wazimu hili. Watu wengine ni mabwende kulanga vimama mbwinyo kweli yani. Yani wanazingua. Sasa kweli kabisa ni kwa miaka yote hii kwa kweli ukakaa kimya Kimaro, kweli kabisa. Yani wewe kipwinyo kweli kabisa ni uliamua kweli kutunyamazia. Yani kwa miaka yote.
Omba ndugu yangu niwe radhi bwana, nisamehe tu kwa kweli. Kwa kweli ni ibilisi, lakini kwa miaka yote nilihofia, yani nilihofia aibu, lakini pia nilihofia familia kuvunjika. Mimi nawapenda ndugu zangu, ndo maana.
Kweli wewe mwanaume kiboko. Na Aisha naye alikubalije sasa? Yaani alikuelewa tu?
Jamani, kuhusu Aisha, yani ni hivi, yani yeye aliomba niseme, lakini sasa Mzee Hamisi alitumia heshima yake kunifunga. Yani tulizungumza katika namna ya asiri kwamba yani nikae kimya ili tutunze hii aibu na heshima jamani.
Yaani kwa hiyo, yani mamangu mimi alikufa akiwa peke yake, na wewe ulijua? Yaani Kimaro, ah, hapana kwa kweli. Ah.
Tumaini kijana wangu, yani kwa kweli nasema tu kutoka ndani ya moyo wangu, ninabeba kosa hilo. Kila siku liko ndani ya moyo wangu na ninalibeba kila sekunde na kila saa, na leo ninalikubali mbele yako, yani siwezi kukana hata kidogo.
Yaani yule kishandu mzee Hamisi, alianzisha uovu. Alafu sasa wewe mabwende kulanga na wewe sasa ukakubali kabisa, ukauruhusu uendelee.
Kwani sasa Mkomba mimi hata nakataa basi? Yani siwezi kukataa, ndio, na sina kisingizio, lazima nikubali kosa langu.
Jamani, ukweli huu unaumiza jamani. Na kibaya zaidi sasa umechelewa kusema. Yaani wewe si sawa, yani ni sawa kabisa na mtu ambaye hakusema kabisa. Yaani si sawa na mtu ambaye hakusema kamwe, yani aliamua tu kusema ukweli tokea muda. Lakini wewe sasa umekaa kimya. Kimaro. Umeshindikana baba.
Yaani mimi kwa kweli kwa sasa sitaki tena visingizio wala sitaki kuelezewa maneno mengi. Nahitaji haki ya kujua nilikotoka basi.
Tumaini, leo mimi kwa kweli nitakwambia tu ukweli. Yaani sitakudanganya tena wala sitakuficha chochote. Ni hivi, baba yako wa damu ni baba yangu. Wewe ni damu yetu lakini
Kwa hiyo jamani, siku zote hizi nimeishi kama mgeni kwenye damu yangu mwenyewe.
Hey.
Kimaro, kwa haya ujifunze ndugu yangu, ujifunze kuanzia leo. Hakuna siri itakayofichwa tena, usifiche.
Jamani, namuonea huruma Aisha jamani, maskini Aisha wa watu. Hakupata haki akiwa hai, lakini ukweli wake umeishi.
Lakini mimi kwa kweli kwa leo sisamehi. Kwa kweli sitasamehe kabisa kabisa. Lakini sitakimbia tena, nitakuwepo tu.
Tumaini, mimi nakuelewa 100% na ninakubaliana na wewe kabisa. Yaani unadhani hata nabisha, ni kweli kabisa ni haki yako kutosamehe. Lakini kumbuka tu nitakaa hapa, nitawajibika, nitakutunza, nitakujali. Tumaini, wewe ni ndugu yangu wa damu kabisa.
Sawa, mimi nakubaliana na wewe. Hata mimi pia sina mpango wa kusema kwamba naondoka. Nitakuwepo, nitaendelea kuishi hapa. Ninakubaliana na ukweli huu. Na haya yote ya uongo yameishia hapa na maisha mapya yameanza. Kwa ukweli mchungu, lakini naupokea.
Kwa ukimya huu kutoka kwa Kimaro. Kimaro sio kukaa muda mrefu hivi kunitembelea na kuwa na maswali. Labda nina wasiwasi na mashaka fulani hivi. Nikifikiria kwa undani, bila shaka ameshapata ukweli. Maana mtoto wake nadhani ameshauchunguza na ameshapeleka jina kamili la kwangu, lakini pia atakuwa ameshapata ukweli wa uhalisia wa jina la pili ambalo ni la kwake. Basi hapa ni kujenga tu. Na kwa kutokuharibu amani ya familia sitakiwi kuonana tena na Kimaro ili Tumaini aweze kupata malezi bora kutoka kwa hawa watu. Mimi ninatakiwa tu kuondoka haya mazingira na nisionekane tena tu kwa utulivu na amani ya ustawi wao. Kwa kweli hii itakuwa ni mwisho kabisa na mawasiliano yatapotea kuanzia sasa.
A few moments later.
Hapa ni kusamehana tu jamani, na kuacha mambo tu yapite haya jamani, kama wahenga wasemavyo, msala upitao kwa mbachao usiache. Ni hivyo kweli, mbachao kwa msala usiache upitao, au mbachao upitao msala usiache, au kwa mbachao usiache msala upitao, au usiache msala mbachao upitao kwa, au ni mbachao ya nani? Ya msala upitao usiache kwa. Oh, henga watakuja kunitoa roho.
My lord.
I wonder.
Jamani, mi naona sasa niwaache tu kwa kweli, niendelee na maisha yangu. Mi nahisi kwa ujumla tu hapo naamini mtaendelea salama tu, hakutakuwa na tatizo lolote. Kimaro, usijali tena.
Kwa kweli Mwalimu Asha, Mungu akubariki sana kwa kutusapoti. Umekuwa na sisi mwanzo mwisho. Usisite kuja kuendelea kututembelea tu na kutuongezea mawazo na kuendelea kutujali.
Nisiwe mchoyo wa fadhila kwa kweli. Asante sana Mwalimu Asha kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Uendelee tu kututembelea kwa kweli na kuendelea kuwa pamoja nasi. Wewe umekuwa kama ndugu sasa.
Msijali jamani, nitaendelea kuja na nitaendelea kuwajulia hali, wala hata msiogope.
Mwalimu Asha, asante sana kwa kuendelea kutusapoti na kuwa pamoja nasi. Ninakushukuru sana mwalimu.
Usijali Tumaini, wewe ni kijana wangu. Kuanzia sasa nitakuwa nakulea pia, nitakuwa kama mama yako pia, wala hata usijali, nitakupa malezi kuanzia shuleni mpaka nyumbani, nitakuwa nakuja kukutembelea. Kwa hiyo usiogope, nitaendelea kukupa mpaka mwisho wa maisha yetu. Tutaona jinsi gani Mungu atakavyotujalia. Usijali eh?
Eh? Eh, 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 my Lord. I wonder.